Hello is vipi, natumai uko vizuri na mishe zako nazifanya kama kawaida. Mimi ni Official Kaka J, itakuwa inapendeza sana pale kwenye Instagram ya kwako, na pia kumbuka kwamba mimi niko hapa kwa shama na kusogezea story ambazo zinatamba kwenye mitaa. Kwa hivyo ni vizuri ukaambia rafiki yako, mwambie rafiki yake kwamba sehemu niyo hii pekee ambayo inakuletea interviews kuhusu wasanii wa kwako, maisha ya watu ambayo wanasimulia vitu ambavyo vimai wakuta, right? Na kumbuka tuko hapa kila siku. Sasa leo hii nikusogezea story ambayo imeweza kutamba sana kwenye mitandao ya kijamii na muhusu kijana fulani hivi ambaye kwa sasa anajisukuma kinoma sana, kuzungumzia actor na pia influencer ambao wanafuatilia sana hapa nchini Kenya, na pia ambaye ni msanii, huwezi kosa kumtaja Thee Pluto. Huyu ni kijana ambaye kwa sasa yuko vizuri sana, amejipanga kinyamwezi kabisa, right? Na huyu jamaa amekuwa akiachia content sana, right? Ukiingia pale kwenye Instagram ya kwake, vizuri ukaweza kumcheki Thee Pluto Show. Ni mtu ambaye anafanya content za kinyamwezi sana na mpenzi wa kwake, na inakuwa ni kitu kizuri sana. Unajua wapenzi wakati wanaamua kushikana na kusapotiana, I say, vitu huwa vinakwenda mbali sana na vinakuwa vya kuheshimika sana. Na sababu jamaa amekuwa akifanya vizuri na naweza sema ni miongoni mwa watu ambao wanazungumziwa sana kulingana na zile content ambazo wanaziachia kila siku pamoja na mpenzi wa kwake. Sasa jamaa leo hii ameweza kusurprise watu wengi sana. Hii ni baada ya kuweza kuandika ujumbe fulani pale kwenye Instagram wa kwake baada ya kumpost mpenzi wa kwake. Unajua huyu jamaa yuko na mbebe wa kwake ambaye waga wanafanya naye hizi vitu, na leo hii ameweza kupost picha fulani hivi, amepost picha kama tano wakiwa na mpenzi wa kwake, na ambacho amekifuatanisha ni kwamba ni kama ameweza kumbig up sana, yani kumappreciate kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Unajua kwa maisha inabidi unawapongeza watu ambao wanaamini kile ambacho wanakifanya. Unajua sasa huyu jamaa ambacho alikifanya ni kwamba aliweza kuachia picha fulani zaidi ya tano na kuweza kufuatanisha na ujumbe ambao unasema uhusiano wetu ni jambo bora sana ambalo halijawahi kutokea kwangu. Ninapenda kila kitu kuhusu wewe ndani na nje. Yaani amejaribu kusema kwamba uhusiano wao ni uhusiano ambao ni bora zaidi, ni uhusiano ambao ni wa kitofauti sana, ni uhusiano ambao hawezi kuelezea zaidi. Yaani kupatana na yeye ni kitu ambacho kilikuwa very important kwake kwa maisha yake. Unajua kuna mtu ambaye mnaweza kupatana na yeye na vitu vikawa vinakwenda vizuri. Kwa hiyo ni ambacho akifanya ni ajaribu kumpongeza mpenzi wa kwake, kuambia kwamba yeye ana respect yeye sana na anafurahia yeye kwa katika maisha yake, na ni kitu kizuri. Unajua si watu wengi wanaweza kuja hivyo na kuweza kuwapost wapenzi wao na kuandikia vimessage kama hivyo. Kwa hivyo mimi nampongeza sana kwa kila kitu ambacho amekifanya, na inakuwa ni very positive sana kwa kijana mwenzangu kuona kwamba anamheshimu mtoto wa kwake na vitu vinakuwa vinakwenda vizuri. Sasa mimi nimeona nikusogezea hiyo, alafu ni vizuri pia wewe ambaye ni shabiki ya kwangu ukaachia comment ya kwako pale kwenye YouTube ya kwangu ikiwemo ni Kaka Jay Online. Niambie kwamba kama umekubali kile ambacho Thee Pluto ameweza kukiandika pale, kumwambia mpenzi wa kwake vitu vizuri kinoma. Unajua ni vizuri pia wewe ukampongeza mtu wa kwako na tutakuwa tunakwenda vizuri. Zidi kunicheki katika sehemu hii ambayo ni Kaka Jay Online. Achia comment ya kwako, like, share mwanangu. Tutapatana kwenye video ya pili. Yeah, right.
Babe, why are you doing that? Babe. Babe, that's not how you eat an orange. Babe, babe, stop it. Gosh, babe, why are you doing that? Babe, that's not how you eat an orange. Babe, babe, stop eating it like that.